Ni aje bro?
Bwana, wewe unafanya kazi hapa katika jengo la Aura Mall GSM hapa, na unashuhudia mashabiki ambao wanakuja kununua jezi. Wewe ni shabiki wa Simba. Wana Yanga ambavyo namna wanakuja kununua jezi hilo unalionaje na unalizungumziaje?
Wanayanga kama kawaida yao, watu ambao hawapendagi kukata tamaa katika timu yao, ijapokuwa ni utopolo tunaita wenyewe, umeona bwana. Na kuhusiana na mapokezi ya jezi yao mpya, kiukweli wamejitahidi. Watu wengi wamefika, wamenunua na wengine wamekosa kutokana na foleni kubwa, umeona bwana. Na hata leo jengo letu imechangamka kidogo kupitia wao, wamechangamsha jengo, yani kwamba wamekuja kwa wingi sana.
Sasa nataka kufahamu sasa mapokezi ya jezi kwa upande wa Simba, kwa sababu nyinyi siku zote mmekuwa si watu wa kusifiana. Huyo anaponda jezi ya mwenzie, huyo anaponda jezi ya mwenzie. Kwa namna jezi ya Yanga ambavyo umeiona sasa hivi unaizungumziaje?
Kiupande wangu mimi nikiachilia mbali ushabiki wangu wa timu yangu naweka pembeni, lakini tukija kiuhalisia kabisa nikizungumzia kuhusiana na jezi ya Yanga ya mara hii, kiukweli wamefeli. Hata tukilinganisha na jezi ya msimu ule uliopita ilikuwa ni nzuri, ilibamba vizuri kabisa, ilionyesha ina ubunifu wa hali ya juu kuliko hivi sasa. Hivi sasa jezi wamefeli sana. Wameweka ramani ya Afrika, ina maana kwamba hata wanafunzi wa shule za masekondari huko wajifunze atlas kupitia kwenye jezi ya Yanga. Umeona bwana? Wameweka ramani ya Afrika, ina maana kwamba hata watalii wakija waone kama vile ile ni timu ya watalii, lakini bado yani kiukweli kuhusiana na jezi mara hii Yanga wamefeli, wamefeli, wamefeli sana, kwa sababu kitu kizuri utakilinganisha kutoka awali kwamba awali ulifanya kitu kizuri, umeona bwana, unachotakiwa baadaye ufanye kizuri zaidi ya kile, lakini sasa unakuja baadaye tena unafanya kitu kibaya tofauti na kitu cha mwanzo, na kwa hapo ni faili, tunasema faili. Mara hii kwa upande wa jezi wamefeli sana Yanga.
Watu wanazungumza kwamba ramani ya Afrika imeendana na uasilia wa kitu alichonacho. Yanga inaitwa Young Africans na kwenye nembo yao pale pia kuna ramani pale ya Afrika. Kwa hiyo wanasema wao katika ubunifu wao hawajabuni tu, wameendana na asili na namna klabu yao ilivyo.
Sawa, wao watasema hivyo kwa kujitetea, lakini sisi tunaelewa asilia ile ramani ya Afrika ni kwamba tu ni tangazo la bosi wao GSM, ndo nembo yake, ile logo yake, ile ramani ya Afrika, na ndo maana ameamua kuwawekea kwenye jezi kwamba kutangaza, kama unavyoona jezi ya Azam ilivyojaa matangazo, na ndo kama hizi sasa washaanza na ramani ya Afrika, baadaye watakuja kuweka bendera, baadaye watakuja kuweka kitu kingine. Tunategemea vitu kama hivyo kuviona kupitia.
Kesho Simba wanaenda kucheza na Mtibwa Sugar na Yanga wanacheza siku ya Jumapili dhidi ya Mbeya City. Michezo ya kwanza Yanga katoka sare, Simba wameshinda. Namna ambavyo naona kuna kila dalili ya Yanga kuja kukompiti na nyinyi kwenye swala zima la ubingwa, na kama sio, ipi nafasi ya Yanga kuelekea kwenye msimu mpya?
Kiupande wa football uwanjani pale Yanga kwanza akae vizuri sana sasa hivi, kwa sababu wanaongea sana, alafu na kiupande wa vitendo vyao vidogo sana, lakini sisi bana hatuongeagi sana. Sisi kesho tunampiga vizuri tu Mtibwa, na yoyote atakayekaa mbele yetu sisi tunapiga. Ila Yanga akae vizuri kwa sababu hii yote tunayofanya sisi ni salamu tunawapa wao Yanga, ili mradi siku aingie mikononi mwetu tupate kumvunja kabisa, yani miguu, yani atuone sisi watu ambao hatufai kabisa.
Nakupa nafasi ya mwisho, unamzungumziaje TK Master Tuisila Kisinda? Unamzungumziaje Tuisila Kisinda?
Kisinda kiukweli tukiachilia mbali ushabiki, ile ni mchezaji mzuri, anaonyesha hata uwanjani, na labda ndio ningewashauri ya washabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga kwamba wampe yule bwana ushirikiano, waache uyanga wauweke pembeni, kwa sababu tukisemea sasa hivi wachezaji, katika wachezaji waliosajili mchezaji mzuri ni huyo tu. Wengine wale hatujaona bado, hatujaona hata huyo sijui Sapong sijui nani bado hana ladha. Sisi tunataka ladha, kuangalia mpira unaona ladha, lakini hana ladha yoyote. Labda tu huyo mwingine ambaye hajacheza kabisa, ambaye sisi ndo hata tumehofia kabisa, yani hata awe na ukali gani ukarinyo, Anaonekana bado kijana mdogo kabisa, hataweza kumudu mikiki mikiki ya ligi ya hapa Bongo.
Okay, shukrani sana.